Yangu yatakuwa ni machache sana. Mimi ni mgeni na nimekuja kwa heshima. Nataka tu niseme ile ambaye mheshimiwa ya anataka kuona mwanafunzi achukue pesa ya mwalimu, sawa? Ndio mwingine au mwanafunzi, yeah. Simama tapo basi. Haya, asante, asante. Sawa, asante basi. Hata usiwe mbali, mimi pia ni mzazi, nitakupatia 10,000 pia ya watoto. Nilisimamisha Secretary General kwa sababu amekuwa ni mtu wa msaada sana kwa sisi watu wa West Pokot. Marambe ya kanisa, kutembelea na kuongea na watu, yeye amesimama pamoja nasi. Na ile ombi ambaye ameomba wale wengine ili tuweke hii chama, nitakuja kwa mheshimiwa speaker baadaye. Mmeona mimi nimetoka saa hizi Kapenguria. West Pokot tulikuwa na mambo ya nomination ya UDA. Inakorokana kidogo. Na wewe nafikiri sisi tukitaka kutoka tutaenda wapi?
Ford Kenya.
Si ni Ford Kenya?
Yes.
Kwa sababu ni jirani.
Yes.
Kwa hivyo muweke iwe imara.
Yes.
Tujenge hiyo ngine na kujenga pande hii.
Yes.
Ili tuwe kitu kimoja.
Yes.
Ya mwisho ili niseme, nasema kwa ajili ya mjumbe wenu.
Yes.
Bisau.
Bisau.
Kuja tu. Bisau. Mimi ni mzee na nikisema nasemanga ukweli ya mtu. Huyu jamaa yeye ni wa kwanza kuingia parliament saa hizi. Mimi nimekaa huko, hii ni mara yangu ya 5 kuingia. Lakini ile kazi amefanya karibu inashinda yangu. Mimi sijapeana ng'ombe kama vile inapeanwa leo. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na roho wazi ya kujali mwingine. Aliponiambia sikuwa najua. Aliposema naenda kupeana ng'ombe, mimi nikasema bwana nitakuja nione. Mwingine akaniambia utakuja kuona ama unatayarisha kutoa hiyo ng'ombe baadaye? Nikasema bana, mimi ni bishop siku hizi. Lazima nione na kubariki pia. Kwa hivyo hata nitakubariki pia na 30,000 kwa ajili ya ile kazi ambayo umefanya. Mwisho hata hakuna cha kwenda. Nataka tu niseme nikimaliza kidogo, Mheshimiwa Weta, ile kazi ambayo amefanyia sisi watu wa North Rift, mnasikia kuna wakati kilio ilikuwa kubwa ya wizi ya ng'ombe hapa Trans Nzoia na kwingine, lakini aliposimama akaunganisha sisi na wale wajumbe wa Turkana na wale wajumbe wa Sebei kule Uganda. Hakuogopa, hakukataa mambo ya boundary, alienda mpaka Uganda akasanya sisi kina Munyes alikuwa minister, lakini wote tulipoamua na kusikizana na yeye na vile anaongea vizuri, hausikii siku hizi mambo ya kelele ya ng'ombe, na ni kwa sababu ya Weta. Kwa hivyo nataka niwaambie ninyi watu wa Ford Kenya na watu wa Trans Nzoia na nyinyi watu wa Waluhya community, mimi kama vile nimesema, nimekaa, hii ni mzee kidogo, nililelewa hapa kwa Elijah Masinde. Mimi ni mtu ya Msambwa na nasema kila siku. Kwa hivyo nikisema wakati nimekaa hapa, hawa naelewa nini ambayo inaendelea. Hata niko na wanawake wangu wawili kutoka Luhya na mimi nataka kuongeza ngine. Kwa sababu hiyo kanisa yangu haikatai. Bora unalisha, usiwajie njaa. Nimeona za zile nilikuja kule kwa Yesu nikaona moja, nimeona leo karibu ngine, mimi naama na hiyo. Mwisho nataka niseme kwa ninyi Waluhya ndio mwingine aje. Ili hebu wakati wa Muliro, Waluhya wote wenye wako Trans Nzoia na wale wako Kapenguria, ilikuwa wakati wa Muliro, Masinde Muliro, kwa sababu mliungana, akawaleta hata akawapatia mashamba ya wazungu kule huko. Ukienda Kapenguria mahali mnatoka West Pokot, Waluhya ni namba 2 baada ya Pokot, na ni kwa sababu ya urafiki ya speaker. Alafu Wajaluo ni namba 3.
Na wale wengine hata wa Kisii nani. Usikii kelele siku hizi. Kuna wakati matusi ilikuja mpaka karibu naingia upande wenu. Wakati wa JJ Kamotho the late aliposema Luhyas are the best cooks and watchmen. Why do you want to go back to that? Wakati mko na kiongozi ambaye ameunganisha Kenya mzima, hata sisi wajumbe tulimpigia kura na akawa speaker, na alikuwa amekuwa senator akaresign hiyo na kuja. Mkitaka utawala wa nchi hii, kaeni nyumba ya Weta. Sisi wengine tumekubali na tutashikana naye. Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, tunaenda sasa level ya juu kidogo. Sasa tuko level ya county. Tunataka kukaribisha mama county wetu Lilian Siyoi. Karibu sana, ukuje usalimie watu wako.
Speaker wa National Assembly, mbunge wetu wa hapa Bisau Kakai, wabunge wote, senators,